Habari ya wakati huu mtazamaji wa Channel 10, karibu. Ni siku nyingine tunakutana kipindi chako bora kabisa cha Sema Kweli. Mimi ni Albert Kilala, the King. Karibu. Safari inaanza sasa, tamati ni saa 4 kamili na tunakuja na mada moja kuzungumza wote pamoja. Leo hii tunarudi nyumbani na kuzungumza yale makubwa yanayohusu Kiafrika zaidi, lakini kama sijaenda huko ni kusabahi, ni matumaini yangu kwamba mzima wa afya na uko tayari kabisa. Na swali langu la kwanza kwako, je, umehesabiwa? Nijibu hapo, ndio, hapana? Okay, bila shaka umehesabiwa ama bado hujahesabiwa. Kama umehesabiwa, hongera sana na endelea kuchapa kazi, lakini wewe ambaye bado hujahesabiwa, ni matumaini kwamba bado tuna siku. Kumbuka leo ni siku, tunakwenda siku ya tatu, kuna siku ya nne ni kesho. Kuna tathmini tutafanya kesho asubuhi hapa kwa lengo la kuzungumzia namna gani umeweza kufikiwa, na kama bado hujafikiwa, kumbuka zoezi hili linakwenda ndani ya siku 7. Usikate tamaa, kuwa na subra. Kikubwa kama unatoka kwa ajili ya shughuli zako nyumbani, shughuli zako mbalimbali, basi hakikisha kwamba unaacha taarifa zako nyumbani. Acha namba ya simu ili makalani wa sensa wanapofika nyumbani waweze kupatia huduma ya kupigia simu na kupata taarifa zile ambazo umeziacha lakini hazijajitosheleza, ili kuhakikisha kwamba taarifa zako zinakuwa sahihi. Haya ni maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tutoe takwimu ama tutoe maelezo ambayo ni ya ukweli kwa lengo la kuisaidia serikali kupanga maendeleo ya taifa. Karibu. Hii ni Sema Kweli. Leo hii tunaenda kuangazia kuelekea siku ya tiba ya Mwafrika. Mtazamaji, baki nami tuzungumze hapa tiba Mwafrika. Tunazungumza, tukisema tiba Mwafrika tunazungumzia yale ambayo tunafanya sisi kama Afrika, mila na desturi zetu, kuhakikisha tunapambana na maradhi mbalimbali. Sasa serikali ama dunia inapanga kila tarehe 31 Agosti inakuwa ni siku ya tiba Mwafrika. Mimi na wewe, kutokana na taratibu zetu tunakotoka na kuishi, tuna tiba zetu ambazo mababu zetu kama kizitumia, lakini leo hii dawa hizi mbadala zimeweza kutambulika na kuangaliwa na magari ya kusaidia Afrika na Watanzania kwa upana wake. Nitakurudisha nyuma mpaka kati changamoto kubwa kabisa ya Uviko 19 na magari tulipambana nayo na kutumia tiba kama hizo. Lakini sio hapo tu, kuna kwa changamoto nyingi sana ambazo tunatumia dawa hizi. Leo hii tunakwenda kuziangazia kilele chake tarehe 31 Agosti. Kila mwaka tunakuwa na tathmini kuangalia dawa zetu na magari zinatusaidia na kuzipandisha na kuzitambua na kadhalika. Haya yote yanafanyika kuhakikisha kwamba tiba za Kiafrika haipotei. Atakayefafanua yote haya wakati huu si mwingine ni naye Bwana Trmsigwa. Yeye ni mvumbuzi wa dawa ya 4A9. Niko na mimi wakati huu tunaangazia kuelekea kwa hicho. Je, ni kitu gani kikubwa kinafanyika? Kakangu Msigwa, karibu sana kwenye kipindi. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Nimefurahi leo tumeketi wote na kuzungumza. Nimekuwa nikikuona sehemu mbalimbali ukizungumza na vyombo vingine vya habari ukizungumza na mimi nikasema okay, nikualike leo hapa tuweze kuzungumza pamoja juu ya mada yetu tunasema kuelekea tiba ya Afrika. Kwa uchache wake, ni tuangalie nini mchango wa tiba ya Kiafrika katika kutatua changamoto za maradhi hasa yanayotuzunguka sisi wenyewe kama Afrika. Karibu.
Asante, nikushukuru kwa kunialika katika kipindi muhimu na kuzungumzia jambo muhimu, kwa sababu katika maadui watatu ambao alitueleza Mwalimu Nyerere, mmoja ni maradhi, lakini tiba ni ufumbuzi wa tatizo ambalo linakukabili au linamkabili mtu mwingine.
Ndio.
Na tunapoelekea kusherehekea tiba ya Mwafrika, tunafanya tathmini pana ya taaluma yetu ambayo tumeirithi kutoka kwa wazazi wetu, na hadi sasa tumefikia wapi, changamoto zilikuwa zipi, faida imekuwa vipi. Na tiba ya Mwafrika ni taaluma ambayo ilitoka, yani ni taaluma ambayo tumeirithi kutoka kwa wazazi wetu, ambayo inaeleza namna gani ya kutatua changamoto ya kimaradhi katika maisha yetu. Tumefikia wapi na katika maradhi yapi? Kwa tunapoenda kusherehekea lazima tujue tulitoka wapi, tuko wapi na wapi tunaelekea, na tumefikia wapi kutokana na kupambana na maradhi ambayo yanatukabili. Lakini kubwa zaidi, ile ndio taaluma yetu ambayo tumeirithi kutoka kwa wazazi wetu.
Ndio.
Tunaipelekaje kuwa ndio dira yetu ya maisha yetu kwenye kupambana kabisa na maradhi, na hatimaye tusiwe watu wa kutegemea misaada au ufumbuzi au taaluma kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo tunapoelekea kusherehekea tiba Mwafrika, mi binafsi naipongeza Wizara ya Afya kwa kupanua wigo wa kuzitambua, lakini kuna kuelekea kusherehekea tiba Mwafrika, ifikie sasa wakati ile tiba ambayo ni ya Mwafrika iweze kupatikana kila kona na kila sehemu, Kwa sababu Mwafrika alipo aweze kuchagua ni dawa ipi anafaa kutumia ili iweze kuondoa tatizo alilokuwa nalo.
Ndio.
Kwa mfano, nilikutana na dada mmoja ambaye anaishi Kahama. Yeye alikuwa na tatizo la moyo, anatakiwa kuwekewa betri la moyo ambayo gharama yake amenihadisia ilikuwa inakwenda kwenye milioni 29,200,000 kuweza kumwekea betri. Lakini kazi ambayo tulioifanya sisi kuhakikisha anaishi salama na anaweza akarudi kwa mume wake haikuchukua takriban hata 300,000. Sasa unaona thamani ya asili yetu, hata kama propaganda zilikuwa nyingi tukaisahau tiba yetu tukaiona haina maana, lakini ina mchango mkubwa kwenye taifa letu kutokana na ni dawa ambayo haina chemical, ni dawa ambazo ziko katika uasilia wake. Kwa hiyo tunapoenda